Ni siku muhimu sana kwa siku ya leo kwa upande wa Mabantu, lakini pia kwa upande wa tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Kwa namna moja ama nyingine, kwa siku ya leo tunazindua project au product nyingine ya vijana wetu Mabantu ambayo inaitwa No Stress. No Stress ni project ambayo imeandaliwa na Mabantu kwa kushirikiana na Local Ideas, ambayo kwa mara ya kwanza nadhani Mabantu wanakuja na kitu ambacho kitawaweka karibu na mashabiki zao. Watu wengi wamekuwa wakipenda nyimbo za Mabantu, wamekuwa ni mashabiki wa Mabantu, lakini sasa tumeangalia namna gani wanaweza kuwa karibu na mashabiki zao na mashabiki zao wakaweza kupata experience ya kile ambacho wanacho au ambacho wanakifanya kutoka kwenye muziki. Kwa No Stress Project kwa siku ya leo tunaizindua rasmi. Itakuwa na bidhaa tatu tofauti, ambapo kama mnavyoona kutakuwa kuna t-shirts ambazo zinaitwa No Stress, lakini kutakuwa kuna caps, kutakuwa kuna hoods, lakini pia kwa No Stress Project tutakuwa tuna tour. Mabantu kwa mara ya kwanza nadhani wanaenda kukutana na mashabiki zao kwenye mikoa tofauti tofauti kupitia project yao ya No Stress. Kwa hiyo kwa wapenzi wa Mabantu na mashabiki wa Mabantu, naweza nikasema hii ni opportunity kwao kuweza kukaa karibu na Mabantu na kuexperience muziki wao na kitu ambacho wanakifanya kwa ujumla. Lakini pia nadhani Twa atazungumzia vizuri zaidi swala la EP. Wamekuja na EP yao, so nadhani kwa kujali muda naomba nimkaribishe Twa aweze kuzungumzia EP na vitu vingine kadha wa kadha. Shukran sana.
Jamani, inakuwaje? Kwa majina naitwa Twalha Emmanuel Kanengo almaarufu Twa Kane, Twa Mabantu. Cha kwanza kabisa nawashukuru sana uwepo wenu kwetu kwa kufika hapa. Tunawashukuru sana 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 sana. Lengo la kuwaita hapa, nitapita pale pale aliposema kiongozi kwamba ni kuhusiana na project yetu ya No Stress. No Stress ni nini? Ni project ambayo itahusiana na tour pamoja na EP yetu, ambayo EP yetu itakuwa ina takriban ya nyimbo tano, ambao pia tour yetu tutaweza kutembelea ndani ya mikoa mitano. So tukija kwenye upande wa EP, ni EP ambayo imefanyika na producer Gachi, full audio production, na ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka wiki ijayo inshallah itakuwa tayari ishatoka. So lengo la No Stress, lengo la kuleta hapa ni kuhusiana na project yetu ya No Stress ambayo itahusiana na swala la tour pamoja na EP yetu pamoja pia na merchandise zetu, yani ambazo ni t-shirt, kofia, maprova. So itakuwa ni jumla ya hivyo vitu vitatu. So that's why No Stress. Asanteni sana.
So kwenye upande wa EP tumefahamu zaidi. Kama kutakuwa kuna maswali waandishi tutayatunza kwa ajili ya baadaye kuuliza kwa pamoja. More zaidi kuhusiana na brand za mavazi, tuko na dada yetu Peruzi pale, yeye atatuambia zaidi. Sasa msiku tuko sawa?
Yeah. Habari. Kwanza asanteni kwa kuitikia wito wetu, tunashukuru mmekuja hapa. Kama alivyosema kiongozi na ndugu yetu hapa Twaha kwamba wanazindua EP yao muda sio mrefu, lakini pamoja na sambamba na hiyo EP tumeona Mabantu wakiwa wakitoa burudani, na burudani hiyo lengo lao kubwa ni kutoa stress kwa watu. Maisha yamekuwa tough kidogo, kwa hiyo wanaamua kutoa stress kupitia muziki wao, na nafurahi tuna enjoy sana muziki wao. Mbali na EP yao tumekuja na hizi merchandise kama mnaona nimevaa hizi kofia, t-shirt pamoja na hood pad. Hizi hoodie zitakuwa zinapatikana kwa kwanza, tutaanza na mikoa ambayo tutakuwa tunafanya tour. Hizo mikoa mitano ndio tutaanza nazo, lakini baadaye zitakuwa zinapatikana Tanzania nzima. Kwa wauzaji wote wanaweza wakawasiliana na mimi kupitia namba 0621 22 57 30. Naweza nikarudia tena, kwa wauzaji wa nguo wote wenye maduka ya nguo mnaweza mkawasiliana na mimi kwa ku-pre-order t-shirt, hoods ama caps kwa namba 0621 22 57 30. Na kwa upande wa bei, final consumer atakuwa anapata t-shirt kwa shilingi 15,000, kofia shilingi 15,000 pamoja na hood kwa shilingi 30. Katika bidhaa zetu tumezingatia ubora kwa sababu wanatoa mzigo wenye ubora, kwa hivyo tumeona kwenye nguo zetu ama bidhaa zetu tunazingatia ubora wa hali ya juu kama ulivyo mzigo wao. Kwa quality hakuna shida, tumelipitisha hilo kwa 100% kwenye upande wa quality.
Iko good kulingana na hizo price, quality yetu iko juu ukilinganisha na hizo price. So naweza kusema nawakaribisha sana kwenye upande wa hizi merchandise, kufanya biashara. Lengo kubwa ni kujipatia kipato kama vijana wenzetu, tunajiongezea kupitia mziki, tunajua tunapata, lakini tunaongeza zaidi. Na kingine ni kuacha legacy. Hatutaki Mabantu kesho kesho kutwa hawapo, wapotee kabisa kwenye ramani. Kwa mtu akiwa na kofia, mtu akiwa na hood, mtu akiwa na t-shirt, anaweza akasema yes, Mabantu they were there, walikuwepo Mabantu. Kwa lengo kubwa ni kuacha legacy na kujiongezea kipato kama vijana.
Bei ya nguo.
Okay, mimi nafikiri langu sana ni kwenye EP, kwa sababu tukija kwenye masuala ya tour mimi sijui sana sana zaidi ya uongozi, ila nikija kwenye swala la EP why no stress. Unajua ukifuatilia nyimbo za Mabantu zimekuwa ni nyimbo ambazo zinamfanya mtu yote ajihisi kwamba matatizo yake anamalizia kwenye nyimbo za Mabantu. Ukija kwenye maybe No Stress yenyewe ambayo tulianza nayo ni nyimbo ambayo ikiplayiwa sehemu yoyote mtu inamfanya kuamini kama da kweli ya maisha ndio, japo kuna hali fulani, ila sometimes tunabidi tuishi kama hatuna mazingzong yoyote. So that's why ikaja No Stress. Pia nikija kwenye upande wa tour, kuna baadhi ya sehemu nyingi hatujazigusa na hatujakutana na mashabiki zetu. Kwa hiyo tulitamani kwenye swala la EP yetu lisiwe EP tu peke yake, liwe na unini wa kukutana na mashabiki zetu. That's why tukaongea na uongozi basi tuweze kufanya tour. That's why tour pia nayo ikaja kwa jina la No Stress. So No Stress ni nini ambalo linaweza kufanya watu wa feel vibe, ni watoe mawazo kama nyimbo zetu zinavyosema. Nyimbo zetu huwezi kusikiza afu ikakufanya uwe da, yani uwe hivi, lazima ikuchukue ikuweke kwenye hali fulani. Nyimbo za Mabantu zinakuchukua kwenye ulimwengu uliokuwepo, zinakupeleka kwenye ulimwengu mwingine tofauti. So that's why No Stress.
So tukukaribishe mratibu mkuu na CEO Bwana Msigwa. Wewe tuambie zaidi kuhusiana na tour. Itaanza lini, mikoa mingapi tutaenda, kwa nini hiyo mikoa?
Okay, nashukuru sana kwa swali zuri. Kwa upande wa No Stress tour tutakuwa tunafanya mikoa mitano, lakini kwa kuanza tutaanza na mkoa wa Mwanza tarehe 3, mkesha wa Pasaka tutakuwepo Mwanza na Mabantu. Kwa hiyo kwa wakazi wa Mwanza, you just better be ready for Mabantu. Kwa hiyo kwa mikoa mingine yote itakuwa inatangazwa kadri siku zinavyosogea, lakini kwa sasa kwenye mikoa mitano tunaanza na Mwanza. Yeah, na kwenye hizi tour pia nadhani hata waandishi habari pia mnakaribishwa kutoa stress.
Before hatujaenda kwenye maswali kwa wana
Ndugu zangu. Cha kuongezea katika swala la tour, hatutakuwa Mabantu tu peke yetu, tutakuwa na baadhi ya wasanii wenzetu. So wakati ukifika tutatoa list kwamba tutakuwa na msanii gani na msanii gani, ili mradi kuongeza radha zaidi katika hii tour na kuongeza watu wengi. Najua kila mtu ana mashabiki zake, kila mtu anapenda msanii wake. So ili kuleta kitu kizuri zaidi, tutakuwa na wasanii wenzetu ambao tutakaoshirikiana nao na tutawatajia list kwamba tutakuwa na nani na nani wakati ukifika.
Miongoni mwa maproducer au producer aliye participate kwenye ukubwa wa kuiandaa EP ni Gachi. So chochote cha kutuambia pia.
Yeah, mimi naitwa Gachi, si wanapenda kubeng. So lengo la kutengeneza EP ya No Stress, vijana wengi saizi bana, maisha yamekuwa magumu, vijana wengi wana msongo wa mawazo, na sisi kama vijana pia tukaona tutengeneze kitu ambacho kitakuwa kinawafariji vijana kwenye msongo huu wa mawazo. Kwa hiyo kuanzia production pamoja na tour, watu wote sehemu zote ambazo tutaenda, lengo letu litakuwa ni kutoa stress. Kwa hiyo shabiki yetu yote atakayekuja kwenye show zetu, tunamhakikishia kwamba ataondoka hana stress akifika kwenye show zetu, lakini pia akisikiliza hii EP, tumejitahidi sana kuondoa stress zao. So tunaomba kama ambavyo walikuwa wakitusapoti na mmekuwa mkiendelea kutusapoti, muendelee kutusapoti kwa sababu No Stress tunaanza tour very soon. Support your people, ni vijana wetu Mabantu. Tumewaletea products pia No Stress. Hii product anaweza kavaa mtu yeyote ambaye hataki kuwa na stress au hana stress. So hii ni kwa ajili yenu wote, haina kundi la watu. Ukiwa ni mzee una stress, ukiwa ni kijana una stress, hizi zitakusaidia. Na pia sikiliza EP yetu inakuja very soon.